Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kailo Mwambuluma. Leo natamani nitoe shuhuda kwa ufupi sana, jinsi Mungu anavyowafanyia watu wake maajabu makubwa, na jinsi Mungu ambavyo siku zote watu tuliompokea hajawahi kutuacha katika maisha. Ninachotaka kukisema zaidi ni faida ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Umwamini kwa kila jambo unalolifanya, umwamini kwa kila kitu ambacho kiko mbele yako. Kama nilivyosema, nina shuhuda nyingi za kusema namna ambavyo Mungu amenitokea, namna Mungu alivyonifanyia. Nataka nitoe story moja ambayo Mungu alishafanya mpaka leo na mshangaa ni kwa namna gani alivyo mkubwa. Siku moja ilitokea, nilikuwa nimetoka kwa rafiki zangu ambao nilikuwa nikifanya nao kazi. Nilipotoka huko nilikuwa vizuri tu, nilikuwa ni mzima wa afya njema kabisa. Katika kutembea tembea nilifika mahali pia nikawakuta rafiki zangu fulani ambao ni wapendwa wenzangu, tunasali nao. Basi katika kupiga story tukaongea mambo mengi sana, lakini ghafla nikaona kujisikia vibaya. Unajua mimi kwa hali ya kawaida siku hiyo nilikuwa yani usiku wake nilikuwa nimetoka kwenye mkesha, na siku zote unakuta nilikuwa nikitoka kwenye mkesha kuamkia kesho yake unakuta mwili kidogo unakuwa hujakaa sawa. Kwa hiyo nikahisi inawezekana kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye mkesha, nilikesha muda wote, na ndio maana labda najisikia katika hali niliyokuwa najisikia. Baadaye ikabidi niwaambie wenzangu kwamba bwana, sijisikii vizuri, nahitaji kwenda kupumzika. Kweli ikabidi niondoke niende nikapumzike. Nikafika nyumbani pangu nikalala. Katika kulala nikapata magonjwa ambayo hata sikuyategemea. Nikakuta mwili wote unatetemeka, tena sio kutetemeka, yani kama mtu ananirusha kitandani. Alafu sio hivyo tu, nikakuta kile kitanda nilichokuwa nimelalia kinazunguka kwa kasi moja hatari sana, kiasi kwamba najisikia kizunguzungu kikali. Niliamka kwa hasira kali, nikasema, ewe Mungu wangu, nitetee katika hili. Ni kwa nini nikutane na mambo kama haya? Nikamuomba Mungu, nikakemea ile hali. Ghafla nikajikuta kuwa salama kidogo. Bado hali yangu haikuwa sawa sana, lakini baada ya kumuomba Mungu anitetee katika hali niliyoiona, kiukweli nikajikuta kuwa afadhali kuliko nilivyokuwa. Baadaye ikanibidi nichukue viatu nivae na kuondoka. Ile katika tembea tembea nikafika mahali tena nikawa nimeenda kusalimia ndugu na jamaa. Kufika pale nikakuta rafiki yangu mmoja ananiambia, we, mbona mguu wako umevimba? Kuangalia nakuta kweli kiatu nilichovaa kimetanuka, yani umetokeza ukiwa mkubwa. Nilichanganyikiwa, nikawa sijui ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu yani ilionekana mguu kuwa mkubwa, lakini sio sana vile. Nikaona tu basi ni hali tu ya kupita, yani sio kwamba yani itakuwa ni endelevu. Baadaye ikabidi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikawaambia ndugu zangu kwamba jamani, angalieni, nakuta tu ghafla najikuta kuona mguu huko kwa namna hii. Basi wakashangaa kidogo, lakini kwa sababu haukuvimba sana, basi nikawa nimechukulia tu ni jambo la kawaida. Baadaye nimefika nyumbani kwangu nimelala. Kufika asubuhi nikakuta mguu wangu umevimba kiasi kwamba ulikuwa unatisha kupita kawaida. Lile jambo likanishtua. Ili niamke kwamba nitembee, nikakuta hata namna ya kutembea nikawa nashindwa. Yaani najikuta nachechemea, siwezi kutembea kama nilivyokuwa natembea. Kiukweli niliumia sana, nilishindwa hata cha kufanya. Nikahisi inawezekana basi ni ugonjwa tu, kwa sababu watu wanaovimba miguu ni wengi, sikuwa wa kwanza mimi. Basi ikanibidi kutaka kurudi nyumbani kwetu kwa wazazi wangu, hasa kutoka pale, kwa sababu mimi nilikuwa naishi peke yangu. Kutoka pale kwenda huko ikawa ni vigumu sana, kwa sababu hali nilionayo ni mbaya. Ikanibidi nijitahidi hivyo hivyo kutoka, kwa sababu simu yangu ilikuwa haina salio, hata kwamba nikapiga kwamba niwaambie ndugu zangu kwamba huku nina hali mbaya, ikawa ni vigumu. Kwa hiyo ikabidi nianze kutembea kidogo kidogo huku najivuta, mpaka ikafika mahali nikakaa. Baada ya kuona sasa nimeshindwa kabisa kutembea, akajitokeza mtu akanisaidia, akanipakia kwenye pikipiki mpaka nikafika nyumbani. Kufika nyumbani kwetu wakashangaa sana ile hali niliyokuwa nayo, kwa sababu ni hali ambayo ilikuwa ya kutisha. Yaani ukiutazama mguu wangu Ulikuwa ni mguu ambao kiukweli yani ulikuwa utazamiki mara mbili. Basi baadaye ikabidi wawaze kunipeleka hospitali. Kweli nikawa nimeenda hospitali. Kufika pale kiukweli, kwanza waliponitazama madaktari walishangaa. Waliposhangaa wakahisi inawezekana labda ni pressure. Lakini bado wakawa wanashangaa, yani kijana mdogo kiasi hiki akawa na pressure. Basi baadaye wakanipima pressure. Ikaonekana baada ya kunipima pressure hakukuwa na tatizo lolote. Kwa baadaye wakanipeleka mpaka kwenye vipimo vingine. Lakini ikaone, yani kwa jinsi nilivyoona tu nikagundua kwamba wameshindwa kujua tatizo ni nini. Baadaye wakawapigia madaktari rufaa. Walivyowapigia madaktari rufaa wakasema tuna mgonjwa wetu hapa. Huyu mgonjwa hatujui kwamba hili tatizo ni tatizo la aina gani. Kwa baada ya hapo sasa walivyopiga simu kule kwamba inatakiwa nielekee kule nikapate vipimo ambavyo inawezekana kwamba wao wale wakawa na vipimo ambavyo vikanisaidia mimi kujua kwamba naumwa ugonjwa gani. Kwa ikabidi nitoke pale niende huko. Ile natoka nakutana na kijana mmoja, akawa anaambia ndugu zangu kwamba aisee, tatizo alilokuwa nalo ndugu yenu ni tatizo kubwa sana. Yaani hilo tatizo liliisha sababisha hata ndugu yangu kufa. Kwa hilo tatizo sio la kawaida kwamba ikafika hatua mkaanza kumpeleka hospitali wala mkaenda naye wapi. Baada ya hapo ikawa haina namna, ikabidi tuende huko. Tulivyoenda huko kweli tukafika pale, kufika pale walinipa namba, waliwapa ndugu zangu namba za simu za wale watu, ikabidi wawapigie simu kwamba tumefika. Baada ya kufika pale kweli baadaye wakaniita, kuniita nikaingia katika chumba cha vipimo. Kwanza waliponiona wao tu wakashangaa sana, walinishangaa mno. Baadaye ikabidi waendelee na vipimo. Wakaniambia baada ya kupima pima, walivyoona bado hawaoni kitu, wakaniambia nivue nguo zangu zote. Nikatoa nguo zangu. Baadaye wakaanza kunifanyia vipimo mwili mzima. Katika kuendelea kunifanyia vipimo, ikaonekana kwamba hawaoni gonjwa lolote kwenye mwili wangu. Japokuwa walikuwa niambii mimi, ila sasa jinsi walivyokuwa naongea wao, ilionekana kabisa kwamba hawaoni chochote kwenye mwili wangu. Kwa wakaanza kusema, bwana, ukimtazama huyu mtu anaonekana kabisa kwamba ni mgonjwa, kwa sababu si kwamba nilikuwa naumwa mguu tu, yani ule mguu ukapelekea mpaka hali yangu ya mwili kuzofika, kwa sababu hata uwezo ule wa kupumua nikawa nashindwa hata kupumua. Kwa napumua kwa shida sana. Basi baadaye ikabidi waniambie tu vaa nguo zako. Wakasema rudi ulikotoka ukawape ili karatasi. Wakaandika karatasi wakaweka ndani ya bahasha. Lakini wakati huo nimeishasikia maongezi yao yote kwamba hawajaona chochote katika mwili wangu. Ikatubidi tuanze kurudi tulikotoka. Tuliporudi kule walichoniambia wakasema nilazwe. Lakini nikaona kuna haja gani ya kuendelea kulazwa wakati huo inaonekana mimi sina magonjwa yoyote yanayoonekana katika mwili wangu. Kwa hiyo ikabidi niwaambie ndugu zangu kwamba naomba tu mnirudishe nyumbani. Kwa baadaye ikabidi tuanze kurudi nyumbani. Mtu wa pili tukakutana naye akamwambia ndugu yangu, akasema da, aise, poleni sana, tatizo alilonalo ndugu yenu ni kubwa, tena msipoangalia vizuri atakufa. Moyo wangu uliumia kwa sababu alikuwa sio mtu wa kwanza kusema neno kama hilo, huyo ni mtu wa pili kwangu. Sasa nikajikuta nimezofika, pamoja ya kwamba nilikuwa namwamini Mungu, lakini nikakuta nimekosa nguvu, nimekosa amani ndani ya moyo wangu. Baadaye yule mtu akawaeleza ndugu zangu, akasema baba yangu aliumwa ugonjwa kama huu, kwa ninapomuona huyu ndugu yenu ananifanya niumie kupita kawaida na nimkumbuke baba yangu. Baba yangu alikufa kwa ugonjwa huu. Sasa nawaomba, kama mnataka mmuokoe ndugu yenu, pelekeni kwa waganga wa kienyeji. Kama sio kwa waganga wa kienyeji, kama mnaamini katika Mungu, basi mpelekeni akaombewe, lakini bila hivyo atakufa. Kiukweli niliumia kweli, nikabaki tumaini moja tu ya kwamba Mungu ataniokoa katika hili. Nilipokuwa nimefika nyumbani, nikakuta ghafla naye mama akawa anafika kwa wakati huo. Amefika pale anahuzunika kupita maelezo. Anasema, mwanangu, ugonjwa huu umemkuta pia hata ndugu yako. Ndugu yako amehangaika, ameenda sehemu mbalimbali, ameenda kwa wachungaji wa kila aina wapate kumuombea kwa ule ugonjwa anaoumwa. Wamemwombea, wamemwombea. Baada ya kumwombea kwamba apate uponyaji, akaendelea kujisikia vibaya zaidi. Yaani ina maana akaendelea kuteseka zaidi baada ya kupata unafuu. Lile jambo likaanza kuniumiza. Akasema lakini walipompeleka kwa waganga wa kienyeji, angalau sasa hivi anajisikia vizuri. Nikasema Mungu, haijalishi naishi vipi, haijalishi natesekaje, Haijalishi najisikia maumivu kiasi gani, lakini sitoweza kukuacha katika maisha yangu. Niko tayari kufa, lakini sio nikuache Mungu wangu. Kwa nikajikuta kiukweli, nilipotamkiwa vile, ilifika hatua nikaumia sana, lakini nikasema siwezi kumwacha Mungu, siwezi kwa namna yoyote. Hata kama ilionekana mtu aliyepata shida kama mimi alipoenda kuombewa akupata uponyaji, lakini mimi sitoweza kufuata mahali alikoenda huyo mtu. Kwa nikabaki tu naumia, machozi yananitoka, nimekata tamaa ya maisha, najihisi ni mtu wa kufa wakati wowote. Ikafika wakati kabaki tu kuendelea kumtumainia Mungu kwamba Mungu, wewe ndio wajua. Kama umenikusudia mimi niishi, kama umenikusudia mimi nife kwa ugonjwa huu, basi nitakufa. Lakini kama hukunikusudia, sitoweza kufa. Akawa amekuja mchungaji mmoja. Huyo mchungaji nilishawahi kusali kwake kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mchungaji akawa amekuja pale, alikuja kuniona. Kiukweli aliponiona aliumia sana, lakini akaniambia, je, umeenda hospitali? Nikasema nimeenda, na nimeenda karibu hospitali mbili zote ambazo ni kubwa. Nilikutana na madaktari wakubwa ambao ni wazoefu, ni watu wa muda mrefu, afu ni watu ambao wanaaminiwa, tena sio mtu mmoja, ni zaidi ya watu 10 walikuwepo mahali pale, lakini hakuna kitu chochote kilichoonekana. Yule mchungaji akaniambia kitu kimoja, akasema, mtoto wangu usikate tamaa. Akasema pamoja na kwamba umeenda hospitali nyingi, pia umepata vipimo vya kila aina, lakini bado usikate tamaa. Yupo daktari mmoja ambaye anasifika kuwa ni daktari mmoja mzuri sana, ambaye inawezekana ukienda kwake anaweza akakusaidia. Kweli aliponiambia vile, ikabidi nimsikilize anachosema. Kuna kakaangu mmoja hivi ni kwa jirani naye, akasema basi nikupeleke mdogo wangu twende. Kweli tukawa tumeenda. Tulivyoenda kufika pale, kwanza nikakutana na watu wa kila aina ambao walikuwa wamekuja kutaka wasaidiwe katika matatizo walionayo. Mmoja akajieleza akasema, mimi nina ndugu yangu mmoja anaugua kichaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo yule daktari akamuuliza akasema, kwa baada ya kuugua kichaa mkafanyeje? Akasema tukaenda kumuombea. Akasema mkaenda kumuombea eh? Akasema nyie hebu acheni ujinga. Mtu anaumwa mnaenda kumuombea? Unajua walokole nyie unajua ni watu ambao mnakosa akili sana. Yaani baada kumpeleka mtu hospitali mnasema kuombea. Nani aliyekuambia kwamba kila kitu Mungu anafanya? Basi akawa ameongea maneno ya kashfa, yani kwamba Mungu hawezi kufanya zaidi ya dawa ambazo zinatumiwa. Basi na mimi pia nikajieleza kwa yule daktari. Nikasema daktari, kama unavyoniona mimi naumwa mguu, lakini nikienda kupima naonekana siumwi chochote. Yule daktari alichoniambia akacheka sana akacheka kwa kejeli kubwa sana. Akasema, huoni chochote? Nenda kaombewe basi. Nenda kaombewe. Si mnaamini kwamba Mungu anawaponya? Mnaacha kutibiwa, mnataka sijui kwamba oh mkaombewe mkafanye nini? Nenda kaombewe. Kwa maana nyie imani zenu ni kwamba oh mmerogwa mmefanya nini? Akaongea maneno ya kashfa, akaongea maneno ambayo yani kiukweli yaliniumiza sana moyo wangu. Kwa sababu jinsi ninavyomfahamu Mungu, kwa sababu kama nilivyokuambia mpenzi msikilizaji kwamba Mungu hajanitendea hili tu. Kuna mambo mengi ambayo nimeyaona mbele za Mungu akiyatenda katika maisha yangu. Kwa kile kitu kiliniumiza, ila basi tu nikajikuta kukaa kimya. Akasema eti jamani, akawaambia watu ambao sasa na wenyewe walikuja na matatizo yao pale. Akasema jamani, hivi huyu mtu mnamuoneje? Huyu mtu ni mgonjwa au sio mgonjwa? Wote wakaitika ni mgonjwa. Basi akasema kwani wanaosema sio mgonjwa, kwa nini wanasema sio mgonjwa? Akaongea maneno mengi sana. Mimi nikawa namsikiliza, nikajua basi hapa ndio nimepata uponyaji. Baadaye nikamwambia, ko dawa ipo? Akasema dawa ipo, kwa nini wewe? Dawa ipo, usiwe na wasiwasi kabisa, dawa ipo. Nikasema shilingi ngapi? Akasema 150,000. Na dawa yenyewe utatumia kuvaa socks. Ukishavaa socks, ile socks itasaidia kubana ule mguu, kwa sababu yeye yule daktari alichodai akasema maji yameshuka kwenye mguu, yani ina maana ule mguu umejaa maji. Kwa hiyo ile socks itasaidia kwamba ukivaa itakuwa inabana ule mguu, itakuwa inatoa maji kutoka kwenye mguu kupeleka juu. Kwa hiyo mguu utakuwa una usalama mkubwa. Lakini sasa ikabidi nitoke nje tujadiliane na kakaangu. Nikamwambia kaka, wamesema ni 150,000 kwa ajili ya mimi kupona huu mguu. Akasema 150,000 eh. Akasema 150,000 kitu gani? Ni bora tutoe hiyo 150,000 ili tu upone. Nikasema kweli, lakini Hebu kwanza nimuulize, je, nikivaa hizo soksi nitapona kabisa? Akasema sawa mdogo wangu. Kwa hiyo ikabidi niende. Nikamuuliza daktari yule. Nikasema daktari, kwa nitakapovaa hizo soksi una imani kabisa kwamba nitapona kabisa? Akacheka tena sana kwa kejeli. Akasema wewe umeisikia wapi kilema napona? Yaani hiyo itakupa unafuu lakini sio kupona. Niliumia sana. Niliumia kupita maelezo. Yaani niliumia kupita kawaida. Lakini nikaona sio mbaya. Ikabidi nirudi. Nikamwambia kaka, alichoniambia amesema siwezi kupona ila nitakuwa na unafuu. Akasema chukua basi hivyo hivyo sasa kuliko jinsi unavyoishi na jinsi unavyoteseka. Nikasema haiwezekani. Siwezi nikachukua kitu ambacho hakiniponeshi. Kuna maana gani? Bora tu niishi hivi hivi nilivyo. Kwa hiyo ikabidi tu nirudi pasipo kuchukua zile soksi nilizoambiwa nichukue. Nikawa nimerudi nyumbani. Kiukweli nilikosa amani sana. Nilikosa amani sana. Kurudi nyumbani haikukoma. Nikakuta mdogo wangu amekuja anasema, kaka, kuna mtu tena alikuwa anaumwa mguu kama wa kwako, amekufa hivi saizi. Nikakuta nazidi kufadhaika. Machozi yananitoka, amani sina. Yaani sielewi nitafanya kitu gani. Nikakata tamaa, nikavunjika moyo. Lakini nikaamua sasa kutoka ndani ya moyo wangu. Nikasema Mungu, nimeamua nitakutumikia wewe daima mpaka kifo changu. Nikasema huu ni mwili tu, ukifa mwili si kitu kuliko roho yangu ikaangamia. Nikasema Mungu, kama umeona mimi sina sababu ya kuendelea kuishi duniani, kwamba watu wakaokoka kupitia mimi, basi sio mbaya nikaondoka katika hii dunia. Lakini kama nina umuhimu katika hii dunia, basi niache hai nikikutumikia. Haijalishi kama mguu wangu utabaki vile ulivyo, lakini nitabaki kuwa hai, nitakutumikia vile vile nilivyo. Lakini kama unaona sina faida mbele zako, acha niondoke Mungu wangu, lakini niondoke nikiwa mtakatifu kwako, niondoke nikiwa nina uhakika wa kuona ufalme wako. Kwa niliposema vile, nikajikuta kuwa na amani ndani ya moyo wangu, nikajikuta kuwa na furaha ndani ya moyo wangu, wala sikuogopa chochote kitakachotokea mbele yangu. Nakumbuka kadi siku zinavyozidi kwenda mbele, nikawa naendelea kunenepa tu, kwa sababu tayari niishalizika na ile hali niliyokuwa nayo. Baadaye ikafika siku nimelala. Katika kulala nikajikuta kuamka huku nachechemea, yani najivuta kwa shida sana. Nikatoka nje usiku sana, kwa kama mida ya saa 11 usiku. Nilimwimbia Mungu, nikasema Mungu, haijalishi nina shida gani, haijalishi nina mateso gani, lakini bado utabaki kuitwa Mungu. Haya mateso ninayoyapitia haitakuwa sababu ya mimi kukuacha wewe, utabaki kuwa Mungu tu. Mpenzi msikilizaji, nataka nikuambie kitu kimoja. Unapokutana na shida, unapokutana na mateso, usiwe ni mtu wa kumlaumu Mungu na kuona kama Mungu sio kitu katika maisha yao. Ila nataka nikuambie kitu kimoja, kwamba ukimtumainia Mungu na ukaendelea kumuinua Mungu kwenye mateso, kwenye shida yako, Mungu hufanya njia pasipo na njia. Nakumbuka ile siku ambayo niliyokuwa namtumainia Mungu, nikazidi kumsifu Mungu, namwimbia Mungu kwa sifa, yani kwa kutokujali mimi nikoje, kwa kutokujali nateseka namna gani, lakini nikazidi kumsifu Mungu. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, haijalishi niko katika hali gani. Basi nikawa nimeenda kulala. Huwezi amini, nilipolala nikaoteshwa ndoto. Ile ndoto nikawa naona gari iko katika speed, ilipofika darajani ikataka kudondoka, yaani ile gari ikawa imedondoka kabisa kiasi kwamba iingie kwenye maji, lakini ile gari ikajirudi na kukaa mahali ambapo ni sahihi, ikakaa pale pale ilipokuwa. Ina maana haikuweza kudondoka ikaingia kwenye maji. Baadaye ikawa nimeendelea na safari. Baada ya hapo nikajikuta nimekaa mahali na najitambua kabisa kwamba nina hali mbaya. Akawa amejitokeza mtu. Katika kujitokeza mtu akanipa dawa, akasema hii dawa itakusaidia. Nilipokunywa ile dawa, ile dawa ilikuwa ni kali sana, mpaka ninaposhtuka nikiwa usingizini bado ule ukali nikawa nausikia. Kwa baadaye nikapiga kelele, nikaita mama, mama. Mama alipoitika nikasema, mama, nimepewa dawa nikiwa usingizini, na hiyo dawa naamini kabisa naenda hapo nikiwa nimelala na bado naamini kwamba nitakapokuwa naamka nitatembea. Kweli baadaye kama nimeamka kweli nakuta nina uwezo wa kuchechemea, yani angalau nina uwezo wa kuvuta hatua, hata kama bado nachechemea, lakini nina uwezo wa kuvuta hatua pasipo kunishikilia mtu wala kushika fimbo. Kiukweli nikamuona Mungu ni wa ajabu sana. Ilipofika asubuhi nikawa na uhitaji wa kupata sabuni.
Nilipokuwa na uhitaji wa sabuni nikasema nikamwambia ndugu zangu nitaenda mwenyewe dukani. Wakasema utaweza? Nikasema nitaweza. Nikaenda. Naenda huku nachechemea, najisikia kupona lakini sio vile. Nilipofika dukani nahudumiwa, ile sasa nitoke. Natoka kwamba nichechemee. Baada ya kuchechemea nikajikuta kutembea. Jamani, nimuona Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu isivyo kawaida. Nikajikuta kutembea, natembea yani pasipo kuchechemea tena. Japo mguu wangu umevimba sasa, ulivimba sio kama vile ulivyokuwa umevimba. Yaani ulikuwa angalau sasa umevimba sio sana. Katika ile kutembea najikuta natembea tu vizuri mpaka nimefika nyumbani. Nyumbani kwetu walishangaa sana kuona hali kama hii. Na niliwaambia kwamba leo nimepewa dawa nikiwa usingizini. Basi baadaye wapendwa wakaja kunitembelea. Walipokuwa wamekuja kunitembelea pia nikatamani niwasindikize. Nikawasindikiza mpaka mahali fulani. Nilivyowasindikiza, kumbuka kabisa kwamba mwanzo nilikuwa na uwezo wa kutembea lakini uwezo wa kukimbia nilikuwa sina. Pia nikasema Mungu, nataka niangalie nikiwa nakimbia, je, naweza nikakimbia? Nikajikuta ile nataka kukimbia nakuta kweli na uwezo wa kukimbia. Kwanza nikaanza kukuchechemea, lakini kadi ya muda nikaanza kuona nakimbia kwa uzuri kabisa pasipokuwa na tatizo lolote. Kiukweli nilimshangaa sana. Nilimshangaa huyu Mungu aliye hai. Nia ni kwamba ukimwamini Mungu, ukimfanya Mungu kuwa tegemeo lako, hakuna jambo linaloshindikana, hakuna jambo lililogumu. Tazama mambo walioshindwa madaktari ambao ni wakubwa, lakini Mungu akaweza. Mambo ambayo ilionekana kuna watu walikufa, lakini mimi nikaishi. Mambo ambayo ilionekana kuna watu walikwenda kwa waganga wa kienyeji wakashindwa na bado wakaendelea kuugua, mimi nikapona. Nataka nikwambie kitu kimoja, ukimwamini Mungu katika roho na kweli, hakuna jambo linaloshindikana. Tunaona kuna baadhi ya madaktari wamekuwa ni wapotoshaji wakubwa katika huu ulimwengu wa leo. Wamekuwa ni watu ambao hawaamini katika muujiza wa Yesu Kristo, hawaamini katika muujiza wa Mungu. Kwa wanawaaminisha watu tofauti. Ila nataka nikwambie kitu kimoja, ukimwamini Mungu katika kweli, ukimwamini Mungu kabisa, mimi nakwambia Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea. Lakini tumaini lako lote liweke kwa Mungu. Usiweke tumaini kwa waganga wa kienyeji, usiweke tumaini kwa madaktari. Hakikisha kwamba Mungu anahusika katika hao madaktari ambao watafanya wewe ili wewe upate kupona. Ila pasipo hivyo, yani kwa kuwategemea wanadamu, wanadamu hawana uwezo kama Mungu aliyokuwa nao. Ukimtegemea Mungu, Mungu anaweza kila jambo ambalo hata wanadamu wameshindwa, wameshindwa waganga wa kienyeji, imeshindwa miungu, lakini yeye anaweza. Kwa hiyo ninachokusihi mpenzi msikilizaji, mwamini Yesu Kristo, mwamini huyu Mungu, usimwamini kwa kubipu. Unajua watu wengi wamemwekea Mungu matabaka, yaani kuna vitu wamemwekea kumwamini, kuna vitu wamemwekea kuto kumwamini. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, Mungu anaweza mambo yote. Kama aliweza kukuumba, anashindweje kuponya ugonjwa ulionao? Kama aliweza kukufanya vile ulivyo, akakuwekea masikio, akakuwekea miguu, akakuwekea macho, akakuwekea pumzi, akakuwekea kila kitu, ugonjwa mdogo tu, kwa nini akashindwa kukufanyia? Ko, nataka nikwambie kitu kimoja, haijalishi unaishi katika wakati gani, haijalishi unaishi katika shida gani, lakini endelea kumtumainia Mungu. Nina shuhuda nyingi ambazo ni kubwa, lakini leo imempendeza Mungu niseme hii shuhuda, lakini bado nina shuhuda nyingi, nina mambo mengi ambayo Mungu amenitendea makubwa, ambayo kiukweli nimemuona Mungu kwa viwango vikubwa. Niko nawatia moyo wale watu waliokata tamaa, waliovunjika moyo, wanaopitia katika mateso, wanaopitia katika vilio, na wapa tumaini ya kwamba Mungu yupo. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hufanya njia pasipo na njia. Tatizo ulilo nalo ni dogo sana mbele za Mungu. Ni jambo gani ambalo Mungu hawezi? Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Mungu anafanya, Mungu anatenda. Ukimtumainia yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, hatokuacha vile ulivyo. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu katika tatizo unaloipitia, katika mateso unayoyapita. Amin.